Taarifa zetu katika mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na @OJSamsons. Na tunaanza kwa taarifa kuwa msailiwa wa mwisho katika msasa wa jaji mkuu nchini Bi Alice Yano alihojiwa na jopo la tume ya huduma za mahakama nchini JSC. Bi Yano alisema umuhimu wa jaji mkuu mwanamke ni kuwa anaweza mpigia simu mke wa rais na amsaidie katika swala la kuajiri majaji 44 wanaosubiri uamuzi wa Rais Kenyatta.
That's what we are addressing right now.
Mahojiano ya kumpiga msasa atakayekuwa jaji mkuu nchini yamekamilika
On issues of interpretation,
licha ya changamoto za kisheria zilizoyakumba.
general public.
Msailiwa wa mwisho kati ya 10 walioteuliwa kuhojiwa, Bi Alice Yano alihojiwa na jopo hili leo.
We have this category of justice consumers.
Kama wenzake waliomtangulia, suala la kesi ya Muruatetu lilijitokeza. Ni kesi iliyosheheni utata wa kikatiba na kuzua hisia tofauti kuhusu watu kuhukumiwa kunyongwa, ambayo ilibidi kupelekwa mahakama ya upeo.
Question was specific. The court, the reason why the matter reached the Supreme Court is because it raised constitutional issues. So I was asking, what is this? Tell us just one provision of the Constitution that the court was expounding in order to reach the conclusions which you are talking about.
Jopo lilitaka kufahamu msimamo wa Bi Yano iwapo angekuwa jaji mkuu na apate kesi sawia na hiyo. Aidha, mwanasheria Macharia Njeru alitaka kujua mbona Bi Yano ni wakili wa kupigiwa mfano ingawa ana tajriba ya miaka 25.
I'm not, forgive me, I'm not underestimating what you're doing. But remember, this is the Chief Justice, the Supreme Court President. Now, and we are all, very many of us, we are thousands of advocates. So whoever we pick, we must be able to, that's why I said by saying about being accountable to the public. We must be able to show that from all these others, Alice Yano is distinguished, which is still why I'm asking specifically, let's go to specifics.
Hata hivyo, Bi Alice Yano ndiye alionekana kuwa na njia rahisi ya kumrai Rais Uhuru Kenyatta kukubali kuwaajiri majaji 40 wanaohitajika na idara hii ya mahakama.
And sometimes I feel like joking. If we have a lady CJ, like for me, I think I just pick a phone call and call Mama Margaret, kindly call me for a cup of tea and get me to know the moods of Mzee. Can he get to hear us? And then I come and talk to my members of the commission, we move and go and meet Mzee for purposes of having this.
Kulingana na katiba, jopo hili linafaa kuwasilisha majina matatu ambayo Rais Uhuru Kenyatta atamchagua mmoja na kumteua jaji mkuu. Kisha jina la mteule huyo lipelekwe bungeni kuidhinishwa kabla ya kula kiapo cha ofisi. Ojwang.